Ninsurmukhini wali nanbudisilin nanbudisilin nani ninsurmukhini wali aya ninsurmukhini wali ninsurmukhini wali
Lakini tumie nafasi hii pia kuwashukuru sana kwa upendo wenzetu wa BRELA. Nilipigiwa simu leo tu nafikiri kwa kwenye mida ya saa 7 au saa 8 hivi kwamba BRELA itakuja hapa. Na nilikuwa na mialiko kama 6 hivi siku ya leo. Unajua mwezi huu una baraka zake nyingi sana. Kila sehemu ni kufuturisha. Lakini nikasema wacha nije hapa kwa watoto yatima niambatane na wenzetu wa BRELA. Na kwa kweli nimefurahi kuona jinsi ambavyo BRELA mmejitoa, mmeacha kwenda kufanya shughuli hii ya iftari kwenye mahoteli makubwa, mkaja kuwalisha hawa watoto. Ni baraka kubwa sana mmeitoa, na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema atawalipa kwa hiki ambacho mmekitoa na atawaongezea zaidi na zaidi. BRELA leo itakuwa zaidi na zaidi.
Lengo letu sisi kubwa la kufika sehemu hii ni kwa sababu hiyo, tushiriki upendo pamoja sisi kama BRELA. Lengo letu si tu kuandikisha biashara na makampuni, lakini vile vile kutunza watoto wetu yatima, wajane kwa njia tofauti tofauti. Kwa hiyo lengo letu kubwa ilikuwa kuja kufuturu pamoja, lakini na vile vile kutoa zawadi kwa watoto wetu. Tumeleta zawadi za vyakula, lakini vile vile zawadi za magodoro. Kwa hiyo tunafurahi kupata nafasi hii ya kushiriki pamoja na watoto wa TUYATA.
Matendo mengine unaweza ukayafanya sasa hivi, huwezi jua nani atakutana na mwanao, nani atakutana na ndugu yako, nani atakutana na nini. Tenda, of course unaweza ukatendea hawa wengi, wengine wanaweza wakabadilika hapa wakawa vibaka, wengine wakawa nini, lakini wewe umefanya kazi yako, na kila mtu hapa analetwa na Mungu kwa sababu fulani. Tutende wema, tuhudumie hawa watu. Sasa kwa nini sisi tumekuja hapa leo BRELA? Mwaka jana tulifanya pale Akemi. Akemi pale hela karibu yote tunaiacha pale. Alafu kila tukiangalia hivi wengi waliopo, kuna mtu anasema msemo mmoja kwamba wenye hela huwa hawali sana. Sasa mnanunua pale sahani sijui shilingi 40,000, lakini mwisho wa siku mtu unakula kidogo mnaondoka. Tena tukakaa tukasema hapana, safari hii sasa lazima tuje kivingine. Tutafute wahitaji. Tutafute wahitaji. In fact, watu wangu wako hapa ni mashahidi, waliandika dokezo kuniletea mimi turudi tena Akemi. Nikamwambia hatuendi Akemi safari hii, tafuteni vituo vya watoto yatima ama wasio na uwezo. Sisi twende pale tukae, tule nao, tukishakula nao tutoe chochote tulicho nacho tuwakabidhi. Kwa hiyo hii ndio sababu sasa ya sisi kuja hapa. Tunatoa huduma kwa wananchi. Wananchi hawa ndio wanaotuletea maokoto tunasema ofisini kule, lakini mwisho wa siku pasenti fulani lazima itumike katika kusaidia hawa watu wasio na uwezo. Watu tunatofautiana, kila mtu ametoka kwenye mazingira anayoyajua mwenyewe. Ndugu zangu, niwaombe sana kwa wale watu ambao labda, kwa sababu bado tunazo siku nyingi, hebu tutenge muda kila mtu kwa wakati wake aende atembelee hawa watoto wenye uhitaji. Wewe ukiwa kama una 100,000, una shilingi 50,000, nenda kwa watoto hao watoto ambao wana shida za kijamii, nenda pale toa msaada wako. Nafikiri sisi kwa upande wetu kama BRELA tumefanya kazi yetu. Nadhani kwenye ratiba MC sijaona wakati gani tunakabidhi, lakini tutakabidhi hapo vifaa ambavyo tulifanya utafiti na kwa kuwauliza wao wenyewe watuambie wana mahitaji gani ili tuweze kuwasaidia. Tutawapandisha treni ya SGR, mtatoka Dar es Salaam mtaenda Dodoma, Mtaenda kwenye mji wa serikali pale mkaangalie muone kazi za Mama Samia. Sasa utaratibu utakaotumika, nafikiri watu wangu, watu wa habari mtashirikiana nao, lakini lazima watoto hao waongozane pia na nadhani na walimu.
Kusema kweli, Bwana Godfrey yeye amechukua nafasi ya mchungaji, amechukua nafasi ya shekhe, amechukua nafasi ya mufti. Leo mimi amenifilisi, sina hata moja la kusema. Amesema maneno ya kitume. Hotuba yake tunatakiwa tuizingatie vya kutosha, na inatosha katika hadhira hii ya leo. Hotuba yake Mama Fauzia, hotuba yake inatosha, na kila aliyehudhuria ajaribu kurejesha maneno yake moja juu ya jingine. Maneno yamejaa utu, yamejaa uelewa, yamejaa weledi na utashi na makusudi kabisa. Unaweza ukaona labda uko peke yako, kumbe umekosa nguvu ya kulifikisha suala lako kwenye jamii. Jamii kuna watu wengi tu wanahitaji kusaidia katika mambo kama haya, lakini hawajui wamsaidie nani kwa sasa, ana shida gani. Kwa sisi kama baraza, jicho letu tunalileta hapa katika kituo chetu hichi. Naona niishie hapa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yaani kwa BRELA naishukuru sana, kuanzia mkurugenzi pamoja na wafanyakazi wote na wote waliokuwa wanakuja kwanza kunioji, nikawaelezea wakaguswa. Yaani na imani wamefanya jambo la kiimani zaidi kuliko watu wengine wote wanaokuja. Japokuwa nawashukuru pia na Watanzania, yaani Watanzania ndio waliokuwa nao kwa muda wote, na naamini kuwa hata BRELA imepata taarifa kutokana na Watanzania. Nawashukuru sana Watanzania wote.
BRELA.